Na walimu wa shule za sekondari msingi wamejitokeza hii leo na kuandamana kote nchini kuishinikiza tume ya huduma kwa walimu kufanikisha ahadi ya uajiri wa walimu hao kwa mpango wa mkataba wa kudumu. Isaac Famba na taarifa hiyo kikamilifu.
Kaunti ya Trans Nzoia, walimu hao walijitosa barabarani kuonyesha ghadhabu yao, wakiitaka tume ya TSC kuwajali, la sivyo hawatarejea darasani kwa masomo.
Belio Kipsang, ulisema kwamba internship ni 2 years alafu kuna confirmation. Si tunataka kukuambia ya kwamba koti ilisema internship is illegal.
Walimu hao wameapa kuendelea na maandamano na kusitisha masomo kwenye shule zote hadi serikali itimize mpango wa uajiri kwa wahudumu hao.
I want to send this message to the president. You are from US. I know you have goodies for us. We are not going back to school. If there is anybody telling you that we are in school, they are lying to you. We are not going back to school until we are compensated and we are employed on permanent terms.
Katika kaunti ya Kericho, uongozi wa KNUT chini ya naibu katibu mkuu Hesbon Otieno umewasihi walimu hao kurejea darasani mazungumzo yanapoendelea.
Kwa hivyo hao walimu waende polepole, tunawazungumzia na tunajua tutafaulu. Kwa hivyo hao walimu tunawaomba, na tulisema Secretary General alitoa statement, tunawaomba Jumatatu warudi kazini.
Kaunti ya Narok, walimu hao wameitaka tume ya TSC kuheshimu uamuzi wa mahakama uliopiga marufuku huduma za kandarasi kwa walimu wote wa JSS.
And we said we are not going back to class until TSC confirms the moguls. Moguls power!
Katika kaunti ya Nairobi, walimu hao pia wameapa kutorejea kazini licha ya kamati ya leba kuahidi kikao kinachotarajiwa kutoa mwanga kuhusiana na masuala husika.
Then we want to appreciate Parliament because the Labour Committee has invited us to appear before them on Wednesday. So we are calling upon all moguls in Kenya, the JSS teachers, hold on, endelea kupigana kwenye streets. We are now entering into a very important phase, a phase of dialogue. Dialogue is very important. The moment we start talking, it means we are being listened to. Kindly, moguls, endelea hivyo hivyo, shikilia hapo until the day that we get P and P.
Isaac Famba, TV47.